Nashukuru sana ndugu waandishi kwa ujio wenu. Taarifa zilizopo ni kweli tumethibitisha kwamba wavamizi wa mji ni wanawake, tena ni mabinti. Chanzo na sababu za uvamizi wao ndio tunazichunguza. Kama mnavyojua, haya mambo ya usalama ni swala mtambuka, hatuwezi sema halafu baadaye tuje tupingane na ukweli. Kwa kuwa tumefahamu ni mabinti, muda si mrefu tutaita emergency meeting na tutaelezea kinagaubaga yale mambo tunayobaini kutokana na muda na majukumu ya kazi ambayo najua tunayo kila mtu. Ninapokea maswali matatu tu na moja litakuwa la nyongeza. Kwa hiyo tunaanza hapo. Swali la kwanza.
Natokea Topics. Swali langu ni kwamba mmefanikiwa kuwaona hawa watu?
Kama tungefanikiwa kuwaona pale, ndugu mtangazaji, basi tungemaliza pale mambo haraka haraka tukawakamata na hii biashara ikawa imeisha. Ninafikiri nimekujibu sahihi pale. Swali la pili.
Kamanda, natokea barazani, nataka kufahamu kuna utaratibu wowote wa kuongezea ulinzi?
Ulinzi umeimarishwa sasa hivi mpaka kuna sungusungu kila kona. Hii ni kuhakikisha raia wanakuwa murwa. Na la mwisho napokea pale swali mtangazaji.
Natokea Sports Attack. Kamanda, hii haiathiri swala la michezo, burudani na sanaa?
Programu zenu zitaendelea vema kabisa na tumetengeneza machimbo ya kujificha kwa usalama ama chobingo. Tutakuwa tunayataja kutokana na mwenendo wa wavamizi wetu. Ukiwaona wana dive samasoti chobingo pale, unatoa taarifa, vikosi vyangu vinakuja mahali ulipo. Naona kuna mkono mwingine pale. Swali la mwisho hili.
Natoka Checkpoint Kamanda. Sasa kama mmefahamu ni mabinti, ugumu wa kuwakamata unatoka wapi hapo?
Naona mwandishi hujanielewa vizuri, lakini tunawahakikishia siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 7 hili jambo tutalimaliza kabisa, na tutakuja hapa tuliongee na viongozi wengine wakubwa zaidi yangu mimi. Nafikiri hapo inatosha kwa hayo maswali. Niwashukuru sana Dream FM na kazi iendelee.